Nashukuru sana. Ipo. Nashukuru sana. Asanteni kwanza kwa kuitikia wito. Najua ni short notice, tumeitana kwa muda mfupi, lakini kwa umuhimu na uzito wa jambo letu mmeweza kuhudhuria kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunawapongezeni sana, asanteni. Lakini pia naamini kikao chetu sisi wenyewe ndio tutakaokifanya kiwe kikubwa. Kwa hiyo tutajitahidi sana tukifanya kikao kisiwe kirefu, lakini urefu wa kikao utatokana na nyinyi wenyewe. Mimi niseme tu kwa kifupi kabisa kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii tulitoa tangazo la kusitisha kabisa kwanza upigaji wa muziki kwenye mabaa, kwenye mahoteli, kwenye lodge, kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Na tulitoa tangazo lile kutokana na agizo la serikali kuu. Kwa hiyo tukasema tustopishe kwanza, na kwa sababu ya udharura ya viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu tukashindwa kukutana tukaambizana. Kwa hiyo leo tumeweza kupata muda, nashukuru alhamdulillah, Mungu ametuwezesha. Tunajua kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea katika zuio hili, lakini hizo changamoto tutaziangalia pia nazo na uzito wake, lakini tutaziangalia kwamba kwa sababu pengine kwa upande wenu zinaweza zikawa changamoto, kwa wenzenu zikawa fursa, lakini kwa upande wenu zikawa ni fursa, kwa wenzenu pia zikawa changamoto. Kwa hiyo hapa tufanye kitu ambacho kinakuwa ni win-win situation, sisi tupate na jamii iweze kupata, lakini pia na serikali iweze kuridhia. Kwa hiyo tumesema leo tukusikilizeni, kwa sababu tunajua mna mengi. Hata mimi tulipotoa hili zuio, kwa kweli nilipigiwa simu na watu wengi sana, hadi nyingine nikawa nashindwa kuzipokea. Kwa hiyo nikawaambia watu wawe watulivu, muhimu watii agizo la serikali, na baadaye tutakuja kukutana tuweze kujadiliana na hatimaye tuweze kutoka na maamuzi, lakini pia tuweze kukupeni mwelekeo wa serikali juu ya jambo hili. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mmekuwa watulivu baadhi yenu, wengine wameendelea kukaidi, lakini kila ambao wamekaidi tumeendelea kuchukua hatua za kukagua na kuweza kufanya ule utaratibu wa kisheria unavyokuruhusu. Kwa hiyo mimi sitaki kupoteza muda, nimesimama hapa kwa ajili tu ya kufungua hichi kikao, na baada ya kutoa dibaji hiyo fupi niseme kwamba kikao kiko wazi, tuwe huru sasa kuanza kuchangia. Lakini kwenye kuchangia, ili kikao kiwe kizuri zaidi, itapendeza atakalolizungumza mwenzako, hata kama na wewe unalo, lakini madhali ishafanana, tusirudie, ili kila mmoja aweze kupata fursa ya kutoa michango mipya na kuweza kutoa mawazo mapya pamoja na changamoto ambazo zitakuwa ni mpya. Kwa hiyo tukiwa tunarejea sana, tunaweza tukajikuta tunapita mle mle na hatimaye tukapoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo hichi kikao ni cha kwenu zaidi, ingawa tumewaita, na nataka muwe huru, mzungumze, tuwasikilize na tuyachukue. Ambayo tunaweza kuyatatua leo leo, tutayatatua hapa hapa ndani ya ukumbi. Ambayo anahitaji muda tuwasilishe kule juu kwa wakubwa wetu, tutakuombeni mtupe muda tuwasilishe, na baada ya muda mfupi tukutane tena kwa ajili ya kupeana mrejesho. Kwa hiyo baada ya hayo, mimi nishukuru tena kwa ujio wenu, asanteni sana, na sasa kikao kimefunguliwa rasmi. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Isa Chiwile, ni katibu wa chama cha DJ Zanzibar, lakini pia ni meneja wa restaurant ambayo pia inafanya activities za muziki inaitwa Malungi, iko Uroa. Sasa katika hizo dakika mbili tazungumza kwa uchache kidogo, nikiwa kama sehemu ya kiongozi wa DJs, lakini pia kama mmiliki wa sehemu. Kwetu sisi ili katazo limekuwa lina effect kubwa sana kibiashara kulingana na namna tuliwaset wateja wetu kutoka tunafungua mpaka tunakuja kukutana na ile katazo, na tumeathirika kwa namna mbili. Kwa maana ya kwanza, tulifuata taratibu zote wakati wa ufunguaji wa hii biashara, kwa maana ya kukata leseni za bidhaa ambazo tunauza, lakini pia tulikata kibali cha kufanya burudani kama 1,300,000 kwa mwaka huwa tunalipa hiyo. Sasa wakati taarifa ya katazo inatoka, hatukupewa taarifa yoyote ya awali ya Kuambiwa kwamba kutakuwa kuna jambo hili mnatakiwa mjiandae. Kwetu sisi ilikuja ghafla, na ikiwa tayari tumetoka kukata kibali kama miezi miwili nyuma, maana yake ile pesa ambayo tumelipa hatujaifanyia kazi wala hatujairejesha. Tunakuja kukutana na hilo katazo ambalo limepelekea kushuka kwa biashara yetu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo nyingine, sisi huwa tunafanya kazi na ZRB wamekuwa wakija kukusanya kodi kwetu. Sasa inapotokea katazo kama hili, kuja sasa kutoa maelezo kwa ZRB kwa nini mapato yameshuka na vitu kama hivyo, huwa pia inatuletea shida, maanake tunaonekana kama hatulipishi watu, hatutoi risiti katika zile bidhaa ambazo tunaziuza pale katika ofisi yetu. Kwa hiyo kwenye upande wa biashara kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa ambao tumekuwa tukikutana nao. Lakini kwa upande wa DJs, labda katika hiyo dakika moja ambayo imesalia, mimi ni katibu wa DJs na nimepata nafasi ya kufanya kikao, ndo namalizia.
Malizia.
Nimepata nafasi ya kufanya kikao na katibu mtendaji, na yeye ndo akanipa mimi alinipa kama amri ya kutoa tangazo la ma DJ wote kuwa na mikataba katika sehemu ambazo wanafanyia kazi, na nilijaribu kulipambania hilo kwa asilimia kubwa, ma DJs wakapata mikataba.
Shaingia kwenye kikao vipi?
Lakini kabla ya mikataba haijaanza kufanyiwa kazi, ndani ya mwezi mmoja katibu akakuja kutoa tangazo la kwamba ma DJ hawataki kupiga muziki nje.
Kwa yangu acha. Sijui ningekuwa hapa basi nikupigie.
Sasa changamoto sasa ikawa sio kwa wale wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaweza kawa na imani biashara zao, lakini je, hawa vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi katika hizo sehemu tumewaangalia kwa namna gani? Kwa hiyo kwetu sisi as ma DJ imekuwa ni changamoto kubwa, na tuna record ya baadhi ya hoteli na mabaa ambayo yamesitisha mikataba na hawa watu ambao kwa sasa hivi hawana kazi kwa asilimia kubwa. Mtazamo wangu mimi ama nilichokuwa nakifikiria kingefanyika kabla, tungepewa muda.
Muda wako umeisha. Kwa hiyo atamalizia mwingine alipofikia.
Asante.
Nashukuru.
Mimi naitwa Kasim M. Harith, ni mjumbe wa chama cha ma DJ Zanzibar Worldwide DJ, pia ni katibu na ni mwenyekiti pia wa studio, ni mmiliki wa studio, ni producer na ni DJ pia. Nimesimama hapa leo kuleta hoja moja ambayo ni kwanza, ningependa kuzungumza hili katazo kwa upande wetu sisi limetuathiri sana tena sana, especially nikijizungumza mimi mwenyewe. Mimi namiliki studio na nina chuo cha wanafunzi na nawafundisha muziki na nina mwaka wa 17 kwenye hii tasnia ya sanaa ya muziki. Nimekuwa nikikusanya pato langu pamoja na kupatia serikali pato lao kwa miaka 17 sasa. Hapa nilipo nimesimama, nina ushahidi wa ulipaji wa kodi kuanzia ZRA, kupata leseni na ulipaji wa kodi wa TRA. Na hapa nimesimama, nimekuja na wanafunzi wangu ambao wamefanikiwa kwenye hii tasnia ya muziki na ambao wako kwenye chuo bado nawafundisha.
Tupe changamoto ili dakika yako moja imalize vizuri.
Nikizungumza kwa najielezee mheshimiwa.
Usijielezee, ukijielezea pengine mimi nakujua kuliko unavyojijua wewe.
Sawa.
Wewe nipe changamoto zako ili tupate na wengine wapate fursa.
Changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni ukosefu wa ajira. Ukizingatia mimi upataji wangu wa pato unapatikana kwenye maeneo ya wazi. Mimi nimebase sana kwenye kazi za mahoteli, especially sehemu za wazi, sio za soundproof. Kwa hiyo upatikanaji wangu wa fedha na kipato changu mwingi ni ufanyaji wa kazi wa sehemu za wazi. Endapo tulipotoa agizo la kufanya soundproof, ni kweli soundproof haina makelele, lakini hapa kwetu Zanzibar tukipiga hesabu kuna soundproof hazipungui 5 6, na sisi ma DJ tukiangalia au wasanii tuko zaidi ya 500 hapa Zanzibar, hatuwezi kutosheleza. Hata tukiamua tuingize room gani hatuwezi kutosheleza. Bila shaka tasnia yetu ya muziki inapungua, wasanii wanakosa haki kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikuwa tunaomba utuangalie hili, kwa sababu ziko namna za kutatua hili tatizo, especially tukisema labda tutengeneze namna ya mifumo ya dB meter ya kupima vipima sauti ambavyo vitatusaidia sisi tuweze kupima sauti tusiwakere wengine,
That's the point.
Yeah, that's a good point.
kwa sababu sauti hata ikiwa ya kupiga matofali basi pia inakera, na tukisema kwamba wao wanaingiza uchumi na sisi tunaingiza pia uchumi, na Vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ni kelele, basi tuangalie hili kulitatua kwa kina zaidi. Tunao uwezo wa kulitatua na tukaliweka sawa. Asante Mheshimiwa.
Tunashukuru sana.
Mimi natokea Amani Mkoa pale kitovu cha Makelele, jina naitwa Arab. Kama mnaijua mheshimiwa. Mimi nilikuwa nataka niseme toka kutoka ile katazo la kuzuia muziki tunakula hasara.
Anasema kitovu cha makelele, anaita mwenye kitovu cha makelele.
Kuna baadhi ya watu wenye baa wamekufa kwa presha. Kuna baadhi ya watu wenye baa mpaka sasa hivi wameingia hasara kwa kutengeneza hiyo soko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tutazunguka kushoto na kulia tukisema kwamba sound proof, sound proof, sound proof, hata serikali inakosa mapato, hata hiyo baraza la sanaa inakosa mapato. Zanzibar baa ni nyingi kuliko hizo sound proof. Ukulete kidogo tu kwa kufahamisha, sound proof ni mlala homa. Na bokiki inauzwa kwenye baa shilingi 3,000, dawa ya sound proof inazaa shilingi 30,000. Na sound proof mara inaanzia saa 6. Pale wakuja watu kupumzika, tunombe mazegi, tukae pale tupate chochote, lakini ombe mazegi hawezi kuitoa haja yako ya kupata burudani. Sasa ilipotokea ile tangazo ni serikali kama nilivyozungumza, lakini kidogo ilitushtua, na toka ilipotoka tarehe 18 mpaka leo watu tunashindwa kulipa majengo ya watu. Pale Amani Mkoa tuna mambo matatu Mheshimiwa, tulipe kadi ya CCM, unaijua vizuri CCM na mkoa mjini, alafu baada ya hapo ukalipe KRA, ukalipe TRA. Sasa kuna wafanyakazi imebidi pale sasa hivi wale wa wahudumu wote wa katika ajira tulikuwa tunazungumza, hata sisi madj, mimi mama anaitwa DJ Fata, sio unajua umenifahamu. Kwa hiyo upande wa madj tunakula shida, unakuta kwamba tulikuwa tunategemea chochote kupata 200 300 kwenye zile baa, na tumepata vibali na tumekata vibali vya madj, tunapata shida. Tukisema kwamba mtu asikilize tu kwamba majirani, kuna majirani wema, kuna majirani wabaya. Asante.
Asante kwa kutumia muda vizuri.
Naitwa Aloysius, ni operation manager wa baa ya Mkunguni na Jambiani Maisha Bar. Mheshimiwa Waziri, agizo hili lililotoka la zuio la kupiga mziki limetupa maumivu mara mbili. Kwanza ilipotokea, si watu wote waliweza kupata habari kwa wakati. Taarifa nakumbuka ilitoka Alhamisi, alafu Ijumaa, Jumamosi wakapita wahusika wakaanza kukamata kamata wale ambao wanapiga muziki. Lakini kuna busara ambayo imetumika kimsingi ni kwamba baada ya taarifa kutoka na watu wakaja wakakamatwa, vyombo vikachukuliwa, tukafanya nini, na kimsingi ukamataji wake haukufuata taratibu, haukutupendeza sisi kama wadau ambao tunafanya hii biashara. Kwa hiyo hapo maamuzi ya kwanza tuliyopata ni kuchukuliwa vyombo vyetu, ambayo sasa kuna faini ambayo inatakiwa tulipe ili tuweze kuchukua. Lakini ukiachana na hiyo, ni muda mfupi sana baadhi yetu tulikuwa pengine wamelipia kibali kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukajikuta tumepata hasara ya gharama za kibali ambazo tumetumia, alafu na vyombo kuchukuliwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiri kuna tatizo moja ambalo tunakutana nalo linalopelekea kufika hatua na aidha serikali kuchukua hatua ya kufunga mziki ni kwa sababu ya utaratibu ambao tuliowekewa tumeshindwa kufuata kimsingi.
Hawana haja ya kuuliza tena. Hiyo swali. Bora hivi.
Maana tutakapoanza kuzunguka kufanya hivi, tunataka kauli ya serikali hatujapata. Lakini kimsingi ni kwamba utaratibu ulikuwepo wa kupiga mziki, lakini tuliambiwa kiwango cha sauti ambayo kinaruhusiwa. Sasa wako wachache ambao
Asante sana, nashukuru muda wako tayari umeisha. Ulipofikia naamini mwenzako ataendelea. Kuna kaka huko nyuma, patie.
Mheshimiwa Waziri, mimi na machache. Kwanza, katazo tumelisikia na kama chama tulitekeleza, lakini utaratibu ambao tunahisi sisi kama chama haujakaa sawa, kwa sababu serikali kupitia Baraza la Sanaa iliamua kuunda vyama ili kusaidiana katika sekta hii ya sanaa. Sasa hili katazo limekuja ghafla, Itakiwa Baraza la Sanaa kabla ya kutoa katazo watuite sisi vyama tujadiliane kwa kina, baadaye sasa kama vikundi au kama DJ kama wasanii wameamua hawajachukua taratibu, inawezekana ndio kufungiwa, lakini sasa katazo limekuja ghafla ghafla tu. Sasa nahisi mimi nini Baraza la Sanaa washirikiane na sisi vyama ili kwenda kuweka mambo sawa. Lakini la pili, athari ambazo zimejitokeza kupitia wasanii. Wasanii wengi ndio wanapiga katika kumbi za starehe. Kwa hiyo baa zipo zinaendelea, ingawa mapato yamepungua, lakini wasanii sasa hivi hawana kazi yoyote, wamekaa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba sana uangalie, zipo ambazo kumbi za starehe hazina sound proof, lakini hazina makelele, zinapiga mziki taratibu tu, wala hakuna kero yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana hili katazo mliangalie kwa upande wa pili. Jingine, ilipokuja corona, baa zote zimefungwa zote, lakini katazo hili zipo baa ambazo zinaendelea kupiga.
Malizia.
Sasa kama katazo likija serikalini, basi lije kwa baa zote. Sasa hivi majeshini wanapiga, lakini baa nyingine hakuna kupigwa. Kwa naomba likija katazo lije kwa wote.
Asante, asante sana, tumepokea.
Mimi sitaki kusema sana, niseme machache tu. Kwanza tukushukuru kubwa sana, ila mimi ninachokiomba Mheshimiwa Waziri, naitwa Babu meneja Iuka Sereba peke yake. Naomba zuio Mheshimiwa Waziri, tupe muda, kusema kweli tunakubali kwamba tutengeneze sound proof, tusipige miziki mikubwa, lakini zuio limekuja kwa haraka. Tunaomba tupewe muda tufanye maandalizi hayo. La kwanza hilo, tunaomba mkatuombee lile zuio liteguliwe, tuzingatie muda saa 6. La kwanza. La pili, tunaomba vyombo vyetu vilivyochukuliwa turudishiwe bila masharti yoyote, kwa sababu hatukuitwa, tunaambiwa sijui ulisikia wewe, mimi ni mdau, leseni nimekata, niite niambie leo bwana, kuanzia leo zuio, lakini unaambiwa TV wakajue huna simu ya WhatsApp. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri turudishiwe vifaa vyetu. Asante.
Asante sana, tunashukuru.
Na wadau wengine wote. Kwa majina naitwa Zaituni Suleiman, natokea Buyuni na ni mmiliki wa Jecha Bar. Mheshimiwa, hili katazo kiufupi tumeathirika njaa, ajira pia, watu wamepoteza ajira, tumepunguza wafanyakazi kwa sababu biashara imekuwa ndogo. Kwa hiyo ili kuepusha pia wimbi la matatizo mengine huko mtaani kutokana na kukosekana kwa ajira, tulikuwa tunaomba tuletewe ili zuio muweze kutufikiria kwa kina. Na kwa bahati hizi biashara wengi wa kina mama tunamiliki, kwa hiyo tuna watoto, tuna wazee. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili katazo mheshimiwa, mtufikirie kwa kina tuweze kuendelea na biashara zetu.
Asante, asante sana. Mpe anafuata hapo
Assalamu alaikum. Habari za mchana Mheshimiwa Waziri na kabineti yote iliyokaa nayo mbele. Kwa majina naitwa Mariam Mohamed Kitengo. Mimi ni mmiliki wa VIP Modern Paradise, bendi ambayo iko halali kabisa, lakini pia ni meneja wa Jeita Bar. Naomba kwanza nizungumzie upande tu wa bendi ambao namiliki ama upande wa wasanii wenzangu, wapo wanawake wenzangu.
na dakika 2, jitahidi na dakika 2.
Nashukuru nalitambua hilo. Kilichopo mheshimiwa ni kitu kimoja. Mimi si mzaliwa wa Zanzibar, mimi nimetoka bara, nimekuja Zanzibar kutafuta maisha na kazi yangu ni muziki. Ninapokatazwa usipige muziki, naathirika kwa 100%. Hapa unaponiona mheshimiwa, tayari nimepewa wiki 2 nihame kwenye nyumba kwa sababu nimeshindwa kulipa kodi kwa kipindi chote hichi ambacho sijafanya kazi. Tuambizane tu ukweli, kweli mpenzi wa Mungu. Katazo hili kwa sisi wanawake limetuathiri sana, na kwa staili hii tunakwenda kutengeneza wimbi kubwa Na madada poa barabarani. Tunakuombeni sana, nyinyi ndio viongozi wetu, nyinyi ndio ambao mnatusimamia sisi, tusaidieni katika hili. Tunaumia, tunaathirika na tunateseka. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Haya, patie maiki kakaangu hapo.
Mimi naitwa Paulo almaarufu DJ Zoro, na maswali kama mawili haraka haraka. Kwanza nilikuwa nataka nijue kuna kigezo gani kinatumika kumkamata DJ utapomkuta eneo anapiga muziki. Kwa maana Baraza la Sanaa tunapewa vibali kama hichi cha DJ, hichi cha eneo. Kwa hiyo utakapokuja Baraza la Sanaa kwa au wanapokuja polisi, unapatoa kibali cha DJ wanakuwa hawakielewi wala hawakijui, wanamkamata DJ wanamweka ndani. Sasa tuko nataka utumike utaratibu, kwa sababu yule DJ asingepiga ile eneo pasipo bosi kuwepo. Kwa ina maana bosi anabaki mtupu, DJ anachukua anawekwa ndani, maisha yanaendelea. Kwa hiyo swala langu kwamba itumike vigezo gani ili kunusuru hawa DJ wasiwekwe ndani, au vile vibali vya DJ vinasaidia nini ikiwa kama DJ anakamatwa anawekwa ndani. Alafu mambo ya soundproof.
Pia.
Okay. Alafu nataka nijue mambo ya soundproof kama alivyosema jamaa katika kukazia, watu wengi ambao kabineti yetu hapa katika mambo ya sanaa hawana, sidhani, siwezi kusema vibaya, lakini hawana elimu soundproof inatakiwa iwe vipi. Kwa labda nilikuwa naona watafuta wataalamu waje waelekeze soundproof inatakiwa ifanywe vipi na vipi watu wanaweza kuhimili zile kosti, kwa sababu soundproof ni kosti kubwa sana, na vigezo vipeo vingi vya kupimia muziki ambao itaweza huu muziki utakuwa kilomita ngapi, utakuwa mdogo kiasi gani, ili kumanage kwa watu ambao wanapiga nje. Asanteni.
Haya.
Waziri, hii ya kwanza nilikuwa natoa labda ile changamoto, lakini mimi nina mambo kabisa.
Ulikuwa unachokoza mada, sio?
Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa nataka kuweka mambo mawili au matatu.
Hapa lazima utoe fahamu, unajua eh?
La kwanza, Mheshimiwa Waziri, sisi wamiliki wa baa, manake naona wenzetu wako wasanii, sisi wenye mabaa, Mheshimiwa Waziri, tunaathirika. Dadangu Waziri, tunaathirika. Moja, mwezi wa 7 tuliongezewa kodi ya baa kutoka 500,000 kwa mwezi hadi milioni 1, I think flat rate.
Alafu jinsi wanavyozijenga zile baa pia ziko very much open, kwa sababu sawa soundproof mnaweza kuwa hamna uwezo, lakini kuna, kwa sababu watu wanaenda kwenye maholi wanapiga harusi, kuna hawakeri watu kule, sijui kama unanielewa.
Kama huna unayo wewe utajua jinsi ya kuipata ili uweze kulipa ZRA. Na hiyo imetukosti sana kutoka 500,000 Mheshimiwa Waziri hadi kufika milioni 1.
Utakuja na hiyo solution.
Hata wenyewe ZRA walikuwa hawaamini. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia tayari hata ZRA washaona mwathiriko wetu kwamba tushashindwa kulipa milioni 1. Na unajua mheshimiwa, kwenye baa siwezi kusema hata msiba, maanake hata msiba tunaweka kanda kidogo za kuburudisha moyo ili hata msiba kidogo huo umechangamka, maanake hata msiba mheshimiwa ni sherehe. Sasa mheshimiwa, baa bila ya muziki, maanake kuna muziki wa maspika kama haya, mimi hayo kweli nasemea, lakini kuna baa ambazo mheshimiwa ni domestic, mtu anachukua redio yake nyumbani kuja kuweka pale kaunta, yaani hata mtu akiwa nje.
Hiyo ndo anakera kabisa watu, najengaje baa mtaani?
Mimi nakupa mfano mheshimiwa, mimi na Maisha Trust, mimi kuna mtu alikuwa mwanajeshi, alikuwa next to me, alikuwa Mpanga, alikuwa anapiga muziki mheshimiwa, watu wanakuja wanasema muziki unatoka wapi, wanajua Maisha Trust, wakija wanakuta next
Asante, tumepokea, asante.
Mimi naitwa Malembeka, mwanamuziki wa Zanzibar Classic Music Band. Tangazo lilipotoka la zuio, ilikuwa vyombo mimi vya kwangu viko location. Tumenunua vyombo karibia vya milioni 25 30, na ndani ya bendi tumeajiri vijana kama 12, lakini mpaka sasa hivi wengi nimeamua kuwaondosha, kuwapunguza kwa sababu sina uwezo tena wa kuwalipa. Na siku ambayo tangazo lilipotoka la katazo ni saa 9 mchana, mimi vyombo viko Google, watu wote washaenda kule, ikabidi na mimi niende niwarudishe majumbani siku ile, maana polisi nao walishaanza kuzunguka kuwakamata watu ambao wako katika location. Lakini acha hiyo, niliporudi wakati mwingine wanakuja Beauty Club, wale mabodaboda wakawa wananipa pole, poleni sana Malembeka kwa hilo lilotokea, labda asanteni. Siku ya kwanza wenye maduka nao wakawa wananipa pole, lakini sasa hivi wale wauza nyama pale wenye ma restaurant wote wanalia, mabodaboda, bodaboda anakuganda na kuongelesha kiurafiki mpaka ambie sasa nataka kwenda nyumbani, ili akubebe kama abiria, nao wana hali mbaya, wenye maduka wana hali mbaya. Yaani hii imekuwa kama cheni sasa hivi. Kwa mfano mtu ananunua kuku tuseme 20 kwenye baa, watu wamejaa, kuku 20 wanakwisha, lakini sasa hivi pia kuku 20 hawaishi. Hii cheni inaenda mpaka kwenye soko market Magengeni, mtu hawezi kwenda kuemea tena unga kilo 10 kuja kupika, maana wateja hakuna. Kwa hiyo cheni ishakuwa kubwa mheshimiwa, njaa kali sana, ajira zimeondoka. Mpaka nikajiuliza, Mheshimiwa Juma Chungu, sisi wasanii wako tumekuwa kama kalai, tupo kwa ajili ya kujenga tu, nyumba ikishasimama tunakaa pembeni, bado mtatuhitaji au hamtuhitaji tena? Swali langu hilo, utufikirie kwa kina sana. Asante.
Asante sana.
Mimi naitwa Mike Gilbert kutokea CCM Social Hall, lakini wengi wananifahamu kwa umaarufu wa jina la Heri. Naomba nizungumzie swala la pale CCM Social kwa sababu
Eka vizuri mike tukusikie, itulize manake.
nazungumzia eneo kama CCM Social Hall. Kwa asilimia fulani nitakuwa naungana mkono na mzee wangu pale, lakini naenda kwenye issue ambayo itakuwa specific kidogo. Aina ya biashara kama ile pale ni biashara ambayo ina wateja specific wa aina fulani. Asilimia kubwa tunakuwa tunadili na watu wazima, na ndio maana tunakuwa tunaweka sana live band, kwa sababu watu wazima tunaamini ni watu ambao tayari wameshatulia, ni watu ambao kimaisha wanaweza kuwa wameshajipata na nini, wakishamaliza shughuli zao wanataka kuja kutuliza kichwa, wapate burudani kidogo. Ikifika muda wa kurudi nyumbani wanarudi nyumbani. Kuanzia saa 6 na kuendelea unakuwa ni muda wa vijana tena. Lakini tukisema tuweke sound ukiwa ndani ya ukumbi kama hivi, hata kama unapiga bendi hapo, kusema la ukweli ni ngumu kupata watu wazima kuwaingiza ndani, kwa sababu moja kwa moja ile tayari inakuwa ni disco. Sasa watu wazima wanapenda wakuje mahali ambapo pametulia, pana kaupepo na mambo kama hayo. Eneo kama CCM kwa sasa hivi ukienda jioni, kama alivyosema, ni kama kwenye msiba tu, hakuna wateja, mzunguko wa biashara umeshuka sana. Sasa siwezi kuingia nikasema kodi inayolipwa, gharama zinazotumika, idadi ya wafanyakazi na nini. Ukishaondoa watu wote wale pale, nadhani baada ya mwezi mmoja mfilisiko unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni sawa tunaweza tukaweka sound, lakini watu wazima kuwaingiza kwenye sound ni ngumu.
Sawa.
Mimi naamini kama tungeweza kupata labda pendekezo, mara ya mwisho mlikosea hapa na hapa, sauti ilikuwa kubwa, mlikuwa mnachelewa kufunga, msijali, tukubaliane hapa nini cha kufanya ili turekebishe.
Asante sana. Na tunaomba mweke vizuri maiki tuwasikie.
Kwa jina naitwa Irene. Lalamiko langu Mheshimiwa Waziri, hali imekuwa ni shida sana kwa upande wetu. Laiti ingekuwa ni kupita kila sehemu kaangalie jinsi kazi inavyoenda, jinsi biashara inavyoenda imekuwa ni ngumu, sisi kuweza kuelewa. Naomba tu kwa upande wa pili mtizame, si kama wote tutaweza kujenga kusema kusema ukweli. Sasa kama tukisema mimi tukisema tupeni muda fulani tutajenga, sidhani kama tutaweza kumiliki, kwa sababu tutakuwa tuna nguvu pengine za kuweza kujenga kwa wakati huu. Naomba mtuangalie na mtusaidie.
Asante.
Kwa hiyo tujenge utaratibu, anayependa kelele aenjoy, ambaye hapendi kelele aenjoy, kwa sababu tukisema soundproof nyingi ukizingatia hazifati zile kama safety precaution, hakuwa ventilation mbovu. Watu wengi wanaweka tu masponji, anaweza kaja mtu kalewa akachoma sponji ikawa disaster zaidi, kuna maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo pia tuliangalia hilo. Asante.
Nashukuru sana.
Sasa hivi pia kuwashukuru wadau kwa mashauri, maoni, maswali na kadhalika ambayo yametokea kwenye kikao hichi chetu muhimu. Kwenda haraka haraka nijibu baadhi ya hoja, kwa sababu kama ilivyoelezwa ama ilivyoonekana, baadhi ya hoja zimekuwa zikirejea rejea kwa sana. Kwa mfano hoja ya kwamba ajira zimepotea, tunalipa kodi ipi, watu wengi wameongelea ongelea. Lakini zile mahsusi wanasema mziki ulizimwa ghafla. Mziki haukuzimwa ghafla, labda lile tangazo lilitoka ndani ya dakika 5 siku moja ya tarehe 18. Lakini kelele za kwamba tengenezeni sound proof, na fikra hizi tulichukua toka Mheshimiwa Rais wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alipozungumza na wadau wa biashara katika kikao kile, akasema na akatoa maangalizo. Sisi kama baraza tukatoka nalo lile, tukawaita ma DJ, tukawaita wamiliki wa baba, tukawaita wasanii, tukawa tunakwenda hivi sound proof, sound proof, sound proof, na tukasema hii, wapo baadhi yenu ni mashahidi, mnajichongea. Ipo siku serikali inaweza ikatoa uamuzi ambao sio mzuri kwenu, ama utakuwa mzuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo haikuwa ni siku ile ndiyo ambayo pengine uamuzi ule ulifuata, ile ilikuwa ni utekelezaji. Baada ya kuona jitihada za kupewa elimu, tukahisi labda tutaweza kuzuia. Tuna mnakuja pale leo, mtu jana amekamatwa, anakuwa kapunguze sauti, siku bila yake anachua mziki, mambo ndio yale yale. Kwa hiyo ilikuwa ni moja, lakini mbili, mikataba ya ma DJs. Chiwile anasema kwamba mikataba watu wamesainishwa, na sisi ndio ambao tumehamasisha sheria, lakini leo kwa watu wana mikataba ambayo hailipiki kwa sababu hawafanyi kazi. Sisi bado licha ya jitihada ya kuambia wamiliki hawa toeni mikataba kwa wadau, lakini bado hatujaona mikataba ambayo imethibitishwa. Inawezekana ni kauli, sidhani kama kuna DJ alikuja Baraza la Sanaa, labda kama atakuwa yupo anamjua mrajisi, lakini mrajisi kasahau ndio kumwambia. Kwa hiyo kuna kauli ziwe za ukweli ili twende vizuri zaidi. Kama tathmini imezungumzwa na hivyo na Chiwile, naomba kila ambaye mkataba wake umevunjwa ripoti Baraza la Sanaa kwa ajili ya taratibu. Lakini sisi Baraza la Sanaa bado hatujapokea mikataba ya DJs kama hoja ilivyoelezwa. Sasa tuzungumze na tuwe wa kweli katika haya mambo. Lakini anazungumzia kaka Msabila, no, huyu alizungumza kwamba waziri leo alikuwa anataka kutuambia nini, baadaye mheshimiwa waziri akazungumza ukosefu wa ajira. Zuio limeleta ukosefu wa ajira. Sisi kama baraza tunasema kwamba zuio hili halikuja kuleta ukosefu wa ajira. Sisi imani yetu kama serikali inakuja kustawisha ajira tena zenye staha na stahiki husika. Kwa sababu gani? Zuio tunasema msipige mziki kiholela. Mziki upigwe katika maeneo tengefu ambayo yana ustaarabu uliokubalika katika jamii. Isiwe mziki kwa wale tu wanaopenda. Ifike mahala mziki umetengwa katika maeneo ambayo hata mtu mwingine asiyependa mziki hajisikii kwamba yeye anakerwa na mziki. Hiyo ndio staha ya mziki. Kwa hiyo imani yetu sisi kama sound proof zitajengwa, maana yake maeneo hayo, sijui wale ambao wanakwenda kupiga mziki sound proof, sidhani kama mmiliki wa sound proof anataka kumwacha DJ Dino. Mimi naelewa wanavuka wasiondoke katika hayo maeneo. Tunao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunaenda kustawisha mazingira ya kufanya kazi ya mziki katika maeneo hayo. Huu holela huu wa hata stahiki mnalipana pesa poa, kwa sababu lile eneo haliko rasmi. Mtu tu amekaa amejipanga na kijeno chake, anauza pombe zake chache, sauti ya mziki ndio anasema yeye anauzia pombe chache. Lakini kama ni kweli hasa ni eneo ambalo rasmi limejengwa kwa hilo ambapo sisi serikali tunalishauri, hapo ni staha ya ajira, hapo ni staha ya kazi, kila mmoja anatamani. Nyewe wenyewe ni marejeo, mtagombana huko. Mimi nataka bwana 5K, mimi nataka bwana Papo Kobelo, Kobelo hataki kutoa kwa sababu ya eneo ambalo limejengwa katika utaratibu. Na serikali wakati wa maeneo haya tumeyaridhia. Haya maeneo yakiwa wazi sana, maanake ndio ile shida mpaka serikali inafika mahali inatamani yasiwepo. Kwa hiyo sisi sio kuja kupoteza ajira, sisi ni kuja kurasimisha, sisi kustahisha kazi, lakini pamoja na maeneo ya kazi. Sidhani kama ukanambie kupiga mziki kwenye eneo la wazi ni poa kuliko eneo lenye sound proof, jengo maalum lenye vifaa maalum lenye watu maalum, kila kitu manake special. Sote tunajua viwango vya sound proof, na kwa yale ambao kweli sasa yamejengwa ma sound proof machache yaliyopo Zanzibar, tunafahamu ma DJ nyie mnajiproud, mabendi yale yanajiproud kwenda kupiga maeneo ambayo haya yenye staha. Kwa hiyo hatujaja kupoteza ajira, lengo ni kustawisha mazingira stahiki za wasanii wakiwemo ma DJ. Sidhani DJ ambaye anapiga katika eneo lile la DJ Faza pale Tausi Amani, ambapo bado hajajenga eneo zuri tunalolitaka kama serikali, kiwango cha mshahara anaolipwa pale ikawa sawa na kile ambacho analipwa pale 5K. Kwa sababu gani 5K? Ni eneo ambalo na soundproof, eneo naita classic. Na hiyo mimi naamini ndo hadhi ya msanii. Msanii leo usije kumwambia aje katika eneo tulipo tu. Hapo mnajififisha wenyewe. Hizo ajira mnazosema hapo, maana yake sio ajira za staha, sio ajira ambazo zinastahiki. Itabaki tu kwamba kweli utapata kuganga njaa, utapatikana mkate, lakini si ule mkate ambao na ada ya shule itatoka humo. Huo ndo mwelekeo wetu. Lakini kuna kupatiwa vinasa sauti, nafikiri tayari hili kama baraza tumelichukua na hivi sasa tayari tumeshakuzungumza baadhi ya wadau ili watupatie vinasa sauti vingi sana na tuwape ma DJ na maeneo ambayo tutathibitisha yanastahili kupigwa mziki, hususan ya maeneo ya sound proof. Hasara katika biashara ni kweli tumeona hiyo kwa sababu wateja wamepungua, lakini sema imani yetu ni kwamba kama utafuata maelekezo ya serikali, ukishajenga eneo vizuri, wateja wako wanarudi katika hali ya kawaida. Hiyo hasara imani yangu mimi ni ya mpito, na kwa hili Mheshimiwa Waziri pamoja na wadau, watu wengi sasa hivi wameitikia wito na wanaanza harakati wa kujenga haya maeneo ili kuhakikisha kwamba wateja wao wanarudi katika uhalisia wa kawaida ili biashara iendelee. Kwa wale tu ambao bado hamjaa tayari, unakuta wateja watatafuta kweli kona nyingine za kwenda, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kusema kwamba na mimi nataka nitie agizo la serikali. Kuna hoja tunakuja kama baraza Maisha Plus anasema kwamba tunakuja tunachukua vitu kwa ghafla, tunabeba wakati mwingine. Hii ni kweli, sisi katika mazingira tunayokuja kwa kweli ni mazingira hatari sana, na ndio maana wakati mwingine tunaambatana na polisi ili sisi tuelewane, kama ile ambao unasema na mzee wetu mmoja hapa akazungumza, mzee Mabele anasema ukifika unazima tu mziki. Ni lazima tuzime mziki kwanza ili tuelewane. Katika hali ambayo tunakuja tension kubwa, watu wanacheza mziki zogo, DJ ndio yupo kisharoa jasho na nini tafrani, unazima mziki ili tuzungumze. Sasa wakati mwingine ushirikiano haupo, muda saa 6 7 meneja au yule mtu mahsusi humkuti. Tunakwenda kwenye maeneo hayo unamkuta DJ tu na wateja wake. Hapo hakuna namna, kwa sababu DJ hawezi kunitosheleza mimi kujibu lolote. Ndio tunazuia vile vitu, na hii ni mashahidi nyewe wenyewe. Sisi pale kwamba tuje alafu tukwambie kesho uje, hamji. Lakini uongo, tukichukua laptop, tukichukua mixer, unakuja mapema tu. Tunazungumza, tunaelekezana ilikuwaje, mambo mengine yanaenda. Nafikiria hiyo ndio sababu. Na wakati huo meneja hupo saa 7 5 za usiku, yale mazungumzo ambayo mnataka tuyafanye hayapo. Na wakati huo ruti yetu sisi ni refu, tunasema tuizungumze, tuizunguke kwa wakati huo kusini nzima au kati nzima, huko Balungi, huko wapi wapi. Kwa hiyo tukianza kufanya mijadala humo kwa muda wenyewe ni huo, na wakati maeneo mengine nataka tuyafikie, tumeshatoka huku, haitakuwa ni sawa. Sawa ni nini? Chukua kifaa, kesho meneja au miliki atakuja tu, na akija nafikiri nyote mashahidi. Na hili tumekuwa tukigomba watendaji wa baraza sana, wanakuja watu wanazungumza, mnaachia vitu, wanaenda na yale yale. Ndio mpaka serikali tukwambeni, kuna siku itafanya mambo muyachukie, lakini si kwa ubaya. Lengo ni kufuata, kulazimisha sasa kufuata taratibu na maamrisho ya serikali. Kuna muda wa leseni, kwamba leseni hizi watu, kuna ma DJ, kuna mabaa, leseni muziki umezimwa, lakini leseni bado ziko hai. Pengine kweli kuna mtu alikuja jana, nakumbuka mzee mmoja pale Dani, Kule Kidundu. Amekuja jana, amekata leseni, siku ya pili yake ndo tangazo limetoka. Na pengine leseni ya muda mrefu. Mimi nasema kwa sababu shida ni nini? Sikuwa na sound proof. Tumekaa barazani na hii hoja tumeiona. Mtu kama kwamba leseni yake ina muda na huyo mtu anafuata maelekezo. Nakumbuka kuna mzee pale nimemuona, mzee Kimti. Kimti yupo hapa, nilimuona. Mzee Kimti ilitokezea hiyo. Tulikwenda siku hiyo tukazuia eneo lake. Tukamwambia bwana, utakuwa utengeze sound proof. Mimi bwana, mimi na leseni, tengeza sound proof. Akatengeza. Baada ya kushatengeneza akatwambia sie tayari, tukachukua leseni ya nyuma, muda wake tukaufidia katika leseni ya sound proof. Mzee simama akuone, labda hicho kitu nakumbuka ulikuwa hivyo. Muda wake tukaufidia huyo mzee. Kwa hiyo DJ Faza, wewe tengeza tu sound proof, alafu njoo useme. Tukijiridhisha muda wako wa leseni ambao ile zuio lilipokuja mpaka sound proof unatukabidhi, tunakufidia muda wako ule ambao ikiwa mwaka huu ikawa mwakani, itategemea mwenyewe sasa uharakati wako, lakini muda wako unalindwa, tena unalindwa kisheria, kwa sababu leseni ya mwanzo ilikuwa bado iko hai mpaka zuio linakuja. Kwa hiyo hilo msiwe na wasiwasi. Na hata ma DJs labda niwapeni taarifa tu. Unajua ma DJ sisi tunachopigana ni ule mziki wa masauti makubwa. Tuna ma DJ kama mtaweza kupiga mziki kwenye resta, kama mtaweza, ingawa ni ngumu. Sisi kule kuna baadhi ya resta mtu wa utalii ataongea pale, ule mziki wa resta. Lakini ma DJ kuna maeneo maalum sound haya tayari amejenga sound proof. Sidhani kama leseni yako imeathirika. Kuna maeneo ambayo baadaye tunayafikiria kuja kuyapa vibali maalum au kwenye maeneo ya matamasha. Sidhani kama leseni yako imeathirika. Huyu ambaye wewe alikuajiri hana sound proof, wewe endelea kula naye sahani moja, tengeze tu sound proof, leseni yako bado iko hai. Raha ya DJ Diblo huyo hapo ameajiriwa huko, najua. Akiamua kutoka pale, leseni yake anakwenda nayo, imeathirika vipi? Au ukitoka kule ukenda kule, zuio hili limekuathiri, wakati huyo jamaa ana sound proof, leseni iko hai, anaitumia kama alivyoikusudia mwenyewe. Kakangu Sarboko anasema zuio hili lilikuwa lishirikishe vyama vya sanaa. Ni sahihi, ni sahihi, lakini niseme uamuzi unapokuja baadhi ya wakati hauhitaji sana busara. Tungeanza kukaa huko tukapeana busara, pengine tusingefikia hapa leo. Nina tathmini ya maeneo karibuni 20 yamesharekebisha maeneo ya soundproof. Miradi mingine ya maeneo ya kuzuia sauti inaendelea, kwamba tu tungehitaji nani busara ya chama ama ya vyama vya sanaa. Uamuzi ulipokuja umehamasisha sasa watu wengi wameanza kujenga. Nendeni kwa Mbawala, kaiangalieni Amani mkoa ilivyo na maeneo mengine ya mjini na vijijini, watu wameanza kwenda spidi ya mwendo kasi. Lengo ni kuhakikisha kwamba na maeneo hayo, lakini tungeendelea huku kujadiliana, tungeanza kugaika mapande 15. Sound proof, afya hatari, sound proof, mziki si mzuri, sound proof, hujui baadaye ushike lipi. Hiyo ikaja busara serikali, zuia, tutakuja kutathmini athari baadaye. Kwa hiyo Bwana Saruboko, ni sababu ilikuwa ya msingi ni hiyo. Mngetupeleka kidogo kombo kombo, kwa sababu wasanii wazungumzaji wazuri. Katazo limeathiri ajira, nafikiri nimejibu. Kuna baa zinapiga mziki katika maeneo kadhaa, kweli nikiri, kuna baadhi ya maeneo ni masugu, kuna maeneo wana sababu zao, lakini sisi katika baraza na alhamdulillah sasa hivi tuna mashirikiano na kamisheni ya utalii, hatuchagui eneo yoyote ambayo tutamkuta kakengeuka, tunamchukulia hatua. Na kwa hayo wala msiwe na wasiwasi kusema labda kuna fulani anapendwa, labda kuna fulani anambawa, labda kuna fulani la nani. Hayo kwetu sisi hatuna misingi hiyo. Eneo lolote tunakwenda na tunazuia. Kwa mfano haya maeneo ya majeshi ambayo wengi mnaona labda tuko kimya, tumeshatoa maelekezo kwao, wameshatuomba, bado tumekataa, na hatua tunaendelea kuzichukua pamoja na
Na majibu mengine nitawapa mie. Na majibu mengine nitawapa mie.
hapa pia basi, kwa sababu ni jambo maalum, Mheshimiwa Waziri atakuja kulikomela, lakini hakuna mtu kwa namna yote ambaye amezuiliwa, ameruhusiwa. Wako ambao wametuomba kwa barua, tumewajibu kwa barua. Wako ambao wamekuja kwa mdomo kirahisi rahisi, tumewajibu kwa mdomo kwamba bado kuna zuio. Lakini zuio limekuja, Adam anasema zuio limekuja kwa haraka, nimeshajibu. Wanasiku kwa muda, vyombo vyetu virejeshwe.
Tukirejesha vyombo, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, pale tuna vyumba viwili, sisi wenyewe vinatubanabana, lakini kusema kwamba turejeshe vyombo, wasiwasi wetu utakuwa ule ule, na hiyo ndio desturi ya huko tulikotoka. DJ Faza anakumbuka. Tunachukua vyombo, siku ya pili tunafanya mazungumzo, basi leo sio na wasiwasi bwana, mzigo wangu umemwisho saa 6, tena mdogo mdogo. Hatimaye ukienda pale tunamsumbua tu. Shida ya kweli kweli. Kwa safari hii tumeamua kwamba vile vyombo hatuviachii makusudi, ili tusije tukarejeshwa kule tulikotoka mpaka serikali kuamua kuzuia total. Sisi wenyewe vyombo wallahi vinatukera. Nafasi yetu pale ofisini tuna vyumba vichache. Leo vyumba karibuni viwili vinatumia kuweka vile vifaa. Sisi kwetu kama baraza tunahisi vinatuminya uhuru, vinatuminya nafasi. Lakini kwa sababu bora vitunyime nafasi kuliko kuja kutukosesha usingizi, lakini pia kutuongezea majukumu ambayo si lazima tena. Vikiwepo pale tunaamini sasa huko mziki haupigwi, lakini pia tutajirekebisha katika nidhamu na maelekezo ya serikali tuyafuate. Kwa hiyo adamu hatutarejesha mpaka serikali itakuamua vinginevyo.
Malizie.
Lakini baadhi ya mambo yamejerea, soundproof kwamba hazina viwango, ni athari kwa wanaokwenda kwenye soundproof, wale wateja. Niseme sisi Baraza Sanaa kama alivyosema DJ Zoro, hatuna utaalamu wa kuangalia viwango vya soundproof. Sisi kwetu ni magoma tu, huu muziki wa DJ, live band, hivi na vingine, na wasanii, huyu DJ Zoro, huyu DJ. Lakini kweli sasa haya, mtu anayejenga wajibu wake mwenyewe kutafuta mkandarasi, ampe sifa, uwezo wake, na hivyo ni vitu vyao. Sisi hajatukabidhi tu kwamba ile eneo sauti haitoki, tunakwenda kutesti kweli, nikikaa nje sauti hai, tunamweka DJ piga sauti ya mwisho, kweli hai. Hicho ndio tunachotaka sisi. Lakini yale mambo mengine ya usalama na afya na nini, kuna mamlaka ndani ya serikali. Wako watu wa majenzi, kuna idara ya engineers, kuna idara ya usalama na afya mahala pa kazi, maeneo chungu nzima ambayo kila mmoja anaweza kuchukua nafasi yake kuangalia madhara, kuangalia mjengo, kuangalia nini. Hiyo si, huo si wajibu wetu. Huo si wajibu wetu. Imani yangu yule mmiliki sisi ana wajibu wa kuwatafuta hawa. Lakini mwisho, kakaangu mzee wangu anazungumzia swala la kupatiwa elimu kwa wasanii, mzee Halo Halo. Ili sisi kama baraza ndio wajibu wetu, na tumekuwa tuna utamaduni maarufu, nyote mnaupendelea kukutana na Mheshimiwa Waziri aliwahi kuagiza katika ukumbi huu hapa kwamba kila muda tuwe tunakutana kutana. Nini, kuna vitu kama hivi tungeweza kuwa tunajadiliana. Shida ilikuwa moja tu, mnapokuja ni wachache. Namkumbuka DJ Chiwile alikuwa anakuja na mashauri mazuri, lakini wengine wengi mnakuja na hasira, kazi yenu kupakazia hivi hivi, wakati tunataka kuna mambo tuyatafutie ufumbuzi. Wallahi wakati mwingine nafika mahala ambapo tunakosa. Tunafika mahala, shahidi wewe DJ unakumbuka, tunaondoka kwenye kikao wala hatujui tumefikia wapi. Mimi binafsi nikazuia kwanza ili hali itulie baadaye, lakini nachukua ushauri wa kuwapatia taaluma ili mambo mengine yaende sasa. Sasa tunapofika mahala tunakutana kama wasanii na baraza, kama wadau, tuwe tunapokea mashauri na tunazungumza. Chilo unakumbuka eh? Tunahitaji hivyo vitu, mtuambie, mtushauri. Na sisi vile vile tuambieni, tuwashauri ili twende vizuri. Baada ya hayo mimi sina zaidi, nafikiri nimerespondi baadhi, lakini na Mheshimiwa Waziri yako ambayo ameyaona atakuja kuyazungumza.
Asante sana, tumkaribishe na ndugu Arif kutoka Kamisheni ya Utalii aendelee na ufafanuzi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, assalamu alaikum. Mimi labda kwanza nianze kwa kusema, mimi nitasema mengi, lakini kupitia njia ya kamisheni ya utalii au yani kwenye sekta ya utalii ilivyo, na mengine nadhani kwamba kaka yangu Juma hapa ameshajibu. Kwanza ukiangalia sekta ya utalii ni burudani, starehe, lakini pia utulivu. Na labda mimi kwanza hapa hapa ni declare tu kwamba na mimi pia huko huko nakuja na mimi naruka mziki huko huko mliko nyinyi. Haje naenda Full Moon naenda kote huko naenda. Lakini suala moja ambalo nadhani kwamba ni muhimu kwamba tuelimishane, na halo halo hapo pia kasema kwamba hapa mimi ninavyoona kitu ambacho kimekosekana ni elimu. Kama nyinyi mlivyo leo hapa mlivyokaa, Sisi tunakaa na wadau kutoka Zati na Zato wenye mahoteli yao hapa Zanzibar. Kuna hoteli sasa hivi 802 Zanzibar, na malalamiko ni mengi sana kwamba wageni hawawezi kulala, kelele nyingi. Sisi kilimo chetu Zanzibar ni utalii. Kwa hiyo tufanye juu chini, pasua kichwa, tufanye vyovyote vile tuilinde sekta yetu ya utalii. Sasa hivi tunavyofanya hatujengi, tunabomoa. Kwa hiyo labda kwanza tuelewe tu kwamba huu ndo mtazamo ulivyo. Kuna malalamiko mengi, lakini pia tunaelewa kwenye sekta ya utalii pia kuna burudani. Kuna mtu anakuja anasema, bwana, mimi nataka beach party, mimi lazima bwana ndo niguse mchanga ule, yani wa bahari. Huyu hapo Kasim nimuulize, tusharuka sana Paje, Nungwi, Ibwe Juu, ni Michamvi, kote huko tumefika, tunaruka pamoja. Je, tunataka tunufaike sasa hivi kwa hizi siku mbili tatu, au tunataka sisi tunufaike na watoto wetu alafu na vizazi vijavyo pia vinufaike? Kama sisi tunajiangalia kwa sasa hivi tunapata nini, basi nyinyi nyote mko sahihi. Acha tuzipigwe ngoma, acha tuendelee. Lakini mkisema kwamba mnataka kuangalia na huko mbeleni na hivyo vizazi vijavyo, lazima tuilinde sekta yetu ya utalii. Mie pale kamisheni kila siku naletwa barua za malalamiko, kila siku bwana, kelele, wageni wanaondoka, mpaka inafika time wanakuja watu wenye mahoteli yao wanarejesha leseni, wanasema sisi hatuwezi kufanya biashara, tunajenga tunabomoa. Hapo tunabomoa ndugu zangu, hapo tunabomoa tena, tunabomoa ule mnyororo mzima wa thamani. Tukianza kuwafukuza wageni, tunaondosha pia watu kuwekeza, hawatakuja kwa wawekezaji, kwa sababu wanajua kwamba hamna wageni, hamna utulivu Zanzibar, kila sehemu kuna kelele. Hapo sasa yule mbeba zege atakuwa hana kazi na sote sisi tutakufa njaa. Serikali inachoomba ni kwamba bwana, tuchukue hatua nyuma, tujipange vizuri ili tuende kwa pamoja. Hilo ndilo jambo ambalo sisi tunaliomba kwamba bwana, sasa hivi kwanza, kwa sababu kuna zahma kubwa, kila sehemu kuna kelele, kila sehemu kuna fujo na vurumai. Tunaelewa kwamba kwenye utalii lazima kuwe kuna starehe, lazima kuwe kuna burudani, tunalielewa hilo, lakini tukae kwa pamoja, tupange mikakati kwa pamoja. Haiwezekani kwamba kuna baa ambayo iko pembeni ya hoteli inapiga ngoma mpaka saa 11 alfajiri, alafu wateja wale iweje? Sasa wageni waende wapi? Kwa sasa hivi tuna average ya watu kukaa Zanzibar kwa siku 7, siku 6 mpaka 7, na kwa siku moja wanatumia takriban dola 320. Tukipunguza mtu asikae tena siku 7 akae siku 4, kwa sababu kuna kelele nyingi na hizo cancellations zipo tunaziona, tunavuruga uchumi wetu wenyewe. Kwa hiyo labda tuiangalie picha ilivyo kikamilifu, sio kwamba mimi ni binafsi tuna baa yangu au mimi na mfanyakazi wangu au mimi na watoto wangu. Tuangalie uchumi tunaujenga au tunaubomoa. Na burudani lazima tuwe nayo, hilo jambo mimi nakubaliana nalo, lakini tuwe nayo kwa utaratibu. Kuna swala moja ambaye bro pale alisema kuhusu swala la soundproof. Soundproof ni jambo ambalo kote duniani wanalitumia, kote duniani wanalitumia. Sasa kama ni sisi kujiongeza kutia nguvu zaidi kwenye zile njia na zile criteria, vipi tujenge hilo, sawa, tunalipokea. Lakini kusema kwamba tukiingia kwenye soundproof ina maana ndo tunazidisha sijui ni maradhi na magonjwa na manini na manini, mimi nadhani kwamba hapo kidogo tujifunze zaidi, yani kutokana na nje pia na duniani huko. Kwa bahati nzuri tumeweza kukaa nje kidogo, tumeishi nje kidogo, tumesafiri. Ukienda Dubai wewe sasa hivi ikifika saa 8 hakuna klabu inaendelea. Kwani wale vile, kwani wale kule vipi, hawana familia au yani hawana utalii?
Hatusemi kwamba na sisi ndio huko tunapokwenda, lakini lazima kila kitu kiwe kina mpangilio. Na hapa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwamba amefanya jambo zuri sana. Kaanza kwa nyinyi kwanza kuzungumza, aweze kukusikilizeni. Na sisi binadamu tunakosea pia, hiyo kweli tukubali. Sisi tunakosea, tumesikia, tumeyapokea na tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi. Suala la kwenda sehemu na kuzima, kuna sehemu, na kwa bahati nzuri hizi operations zilipoanza na mimi nilikuwemo. Kuna sehemu ambazo mimi nienda na katibu wa Juma, tunasema bwana, huu ni mziki wa dina, hapa bwana tupaache. Hizi zinaitwaje tu decibel meter hizi za mziki. Sasa hivi tuna applications kwenye simu zetu. Ilikuwa unaenda sehemu kwanza unaiwasha, unaona kabisa yani ule mshale uko mwisho kabisa, danger. Sasa sisi tunapaswa na masikio huko. Kwa hiyo sio kama tunataka kufungia mziki moja kwa moja, tusiwe tuna burudani, tusiwe tuna starehe, hapana. Tunataka kupanga utaratibu mzuri ambapo tutaweza kuokoa uchumi wa nchi, kwa sababu sasa hivi tunaobomoa. Mimi Mheshimiwa Waziri, ni hayo tu sasa.
Asante sana ndugu Arif. Mziki oye! Mmenuna? Msinune bwana, msinune, msinune ndugu zangu, tutafika. Asante sana. Kwanza mimi naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa mara nyingine, kwanza kwa kuhudhuria, lakini la pili kwa kuweza kufunguka, kuwa wawazi na wakweli juu ya kuzungumza yale ambayo yanawakwaza baada ya kutoka kwa tangazo hili. Ni muunge kwanza mkono ndugu yangu Arif hili la mwisho alilosema kuna wakati tunateleza na ndio uhalisia wa mwanadamu. Suala la kukatisha mziki ghafla ghafla kwa si huku tuliokuwepo kweli tumewakosea na tunaomba mtusamehe. Lakini kabla ya hapo tunaomba tuwape sababu ambayo mwanzo nilisema na nairudia. Sababu ni kwamba tumepokea agizo katika serikali kuu. Yaani unapokea agizo kwa aliyekuajiri, anayekulipa mshahara kwamba nenda kazuie mziki. Siwezi kumwambia mimi au siwezi kuiambia serikali yangu ambayo ndio ilioniweka hapa kwamba mimi siwezi kwenda kuzuia mziki. Nimekula kiapo na viapo vyangu vilikuwa ni vitatu. Miongoni mwa mambo ambayo nilisema na nilishika masta kwamba nitatii maelekezo yote na ni kuilinda katiba ya Zanzibar. Kwa hiyo naomba mtusamehe, lakini kwa wakati mwingine tulikuwa tunatekeleza maagizo ya serikali kuu ambayo ndiyo imetuweka hapa sote. Niseme hivyo tu kwanza, hiyo kwa ujumla naiweka sawa hiyo. Lakini la pili niseme kwamba kwanza michango yote iliyotoka ni michango ambayo ina thamani sana. Kwa kweli sijauona mchango wa mtu hata mmoja kwamba labda ni mchango mbaya, kwamba labda ni mchango ambao wa kitoto au wa kipumbavu. Hapana, michango yote ni ina thamani na kwa ujumla tumeipokea na tutakwenda kuifanyia kazi. Lakini mimi niseme tu kwa uhalisia wake na kwa mujibu wa niliyoyasikia kutoka kwenu wenyewe kwamba kikubwa hii ni kazi, lazima tuzungumze ukweli. Kwa hiyo nadhani tukienda hivyo tutafanikiwa. Baada ya kusema hayo, mimi na ndugu zangu mmepata kidogo kusakamua, kutoa ya muoni, hata kama ni baadhi. Tutakapokutana tena, kama kuna mapya tutaambizana, tutakuwa tumeshayafanyia kazi karibu yote, na tutakupeni mrejesho na tutakupeni maagizo pia ambayo yametoka serikalini. Lakini kwa kweli msimamo wa serikali kwa sasa ni kuzuia kabisa upigaji wa mziki katika maeneo ambayo yametajwa kwenye tangazo ambalo limetoka.
Nakushukuruni sana, asanteni sana na nakutakieni kila la heri. Mimi nawapenda hata kama mmenuna, mimi nawapenda hivyo hivyo. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.